10 kama Feisal kwa sasa
Kwa sasa Tanzania hii hakuna namba 10 kama Feisal mzee.
sio mzawa,
Uzi wa Msimbazi umempendeza namba 12 ile makusudi yale.
namba 12 mgongoni, ile makusudi.
Makusudi Kapombe, yani ile kusudi.
Hey, akienda Jangwani
Yani Fei akaenda Jangwani. Sio Fei akaenda Jangwani, akibaki Azam. Disha.
akibaki mechi haikuwa na ushindani, hawakutegemea si kikosi. Kwani ilikuwaje kwa upande wenu
Kwa upande wetu sisi tunaona kabisa ile mechi ilikuwa ya mipango. Viongozi wako ushajua kabisa wanakubania. Kwa nini usilete ambushi kama lolota mwenzako Fei?
bwana? Hivi kwani huko taarifa za Ikangalombo zikoje?
Asante ndugu yangu kwa kuniuliza swali hilo ndugu yangu.
Kukikucha huwa ni kawaida yangu kwanza kuwatembelea wanangu, washikaji zangu ambao siku zote huwa tunazungumza stori za soka, na leo niko zangu Mabibo sokoni. Wadau huwa wanakuwa ni wengi sana nikifika Mabibo sokoni. Madega, ukimwangalia Madega utaelewa Simba yuko nafasi ya ngapi na ana pointi ngapi. Kwa kumwangalia tu mwanangu Madega unaelewa kila kitu. Uongo Madega?
Yaani kweli kama kawaida ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Mungu amesaidia tu kumekucha salama.
Ndio.
Lete maneno ba.
Bana, yani mtu akuangalia ulivyopoa tunajua kwamba ya uongozi ligi.
Ni kweli siongozi ligi lakini ni kwa muda mchache tu. Yaani nimewafurahisha tu watani zangu kwa muda mchache. Najua nafasi yangu ipo na ubingwa nitachukua msimu huu.
Kwa hiyo ulikuwa unawafurahisha.
Nawafurahisha tu. Kama mara ya kwanza walikaa juu, baadaye wakaja wakasuru na JK Tanzania. Nimerudi kwenye nafasi yangu sasa hivi. Wewe si unaona hata kama nimetoa sare lakini hawafurahii sana. Najua kabisa watakaa tu kwa muda mfupi. Baada ya hapo mwenyewe nitarudi.
Sasa huyu mwenzako alishaona umedondoka, sasa hivi ndo analianzisha.
Sio mara moja, kwa sababu kama unakumbuka vizuri alishawahi kunipita pointi 5, nikamdondosha, pointi 1 nikamdondosha, nikakaa juu kwa muda mrefu, nikaupindua mwaka, nikakaa juu, akaja akanipita, ndo kama hivyo alivyotoa sana JK Tanzania, nikakaa juu kwa muda mrefu mpaka juzi hapa napata na kipolo changu kile wakati kinaahirishwa na Dodoma, yeye ndo akapata nafasi hiyo kakaa juu, na jana hapa nilivyotoa sare hivyo kakaa juu, lakini yote kwa yote najua kabisa mimi nitakaa kwenye kiti changu muda tu, swala la muda tu.
Ndio. Lakini mechi ya Azam na Simba ulionaje kwa upande wako?
Mechi ya Simba na Azam kwanza ni mechi nzuri sana. Hiki kitu kwamba nimemkumbuka sana bwana Ramovic. Nimemkumbuka Ramovic kwa namna ipi? Kwamba aliongea kabisa kwamba anapocheza Yanga yule kazunguka tu kuongelea ligi, lakini asilimia kubwa alikuwa anaongelea timu yake. Alishawahi kusema kwamba timu yake na kwenye moja nani ikishaingia uwanjani inacheza kwenye performance inacheza asilimia 16 tu. Yaani dakika 16 25 timu inakata upepo. Lakini wanashinda magoli mengi au wanashinda ile mechi kulingana na udhaifu wa timu pinzani. Kwamba ligi haina intensity, haina ushindani. Ile kawazunguka tu watu, lakini kaongelea timu yake kwamba timu yake akipata timu zingine kucheza nao hazina ushindani. Lakini mimi nakwambia wana Chagama, wewe fuatilia mechi nyingi za Simba anavyocheza. Zote unakuta kabisa unaitafuta timu mechi gani ambayo Simba kachezewa na timu nyingine ambayo chini ya kiwango ile timu kwamba imefungwa tu ile, maana unaona kabisa kwamba imefungwa. Lakini magoli mengi unakuta ndo kama vile na Mashujaa dakika ya mwisho kabisa, na Mashujaa tulicheza nao kule kwao. Dakika ya mwisho bwana Mukwala anaruka Fieda anatuweka kati. Kwamba ile nini in test ya ligi kwa Simba anapocheza.
Ndio.
Ushindani upo. Lakini watani zetu mwenyewe si unaona ndugu yangu.
Sasa kipi hapa ambacho kinasababisha mpaka uhisi kwamba watani hawana huo ushindani?
Labda nikwambie kitu kimoja, Yanga alishashinda goli 6 chini ya mechi 2. Alishawahi kushinda goli 5, hizi 4, yani nyingi tukashawahi kushinda.
Nne, yani sawa. Ndio.
Lakini sijawahi kuona mwana Simba kama malalamiko ni yapo lakini machache. Lakini sijamuona mwana Simba amelalamikia goli 6 kwa nini Yanga akashinda, goli 6 goli 5 kwa nini Yanga akashinda. Lakini unakumbuka kwa nini Yanga mashabiki na wachambuzi baadhi wamelalamikia mechi na Singida. Na wakati Singida kafungwa 2-1.
Hivi
Wakati ile ni kimchezo kabisa. Hivi unahisi kwa nini watu wamelalamikia ile mechi?
mimi bado yani picha sijaipata vizuri kwa sababu watu wengine walikuwa wanasema kwamba ile mechi ya ndugu, wengine wanasema mechi haikuwa na ushindani, hawakutegemea si kikosi. Kwani ilikuwaje kwa upande wenu?
Kwa upande wetu sisi tunaona kabisa ile mechi ilikuwa ya mipango.
Ilikuwa mipango mipango.
Yes, ilikuwa mipango, urafiki ulikuwa umezidi.
Ushikaji
Ushikaji. Na ile sasa ile aibu wakairushia kwenye mechi yetu ya juzi na Azam. Wengi wakajua kwamba ndugu ndugu ndugu, kwamba hata Ahmed Ally alikuwa moja ya mahojiano yake alikuwa anasema kwamba nzi na nani? Nzi na nyuki wanakutana.
na nyuki.
Lakini cha ajabu nyuki juzi nyuki nzi kawa nyuki. Sima naelewa vizuri kwamba huu ni ushindani ulikuwepo, kwamba nje kwenye cover ya watu wa nje maongezi yao walikuwa wanamaanisha vitu vingine ili kusema kuweka favor na Na mechi ya wenzetu watu wanasawazisha goli la kusawazisha, lakini walichokutana nao cho wangazi, si unaona dakika 80 ngapi, dakika 88 watu wanafanya sabu, wanakuja wanatuchomoa.
Wanasawazisha, goli la kusawazisha inaitwa.
Ingekuwa kama tuna udugu swali singetuachia.
Wangesema kwa sababu mshapata la pili, dakika zimeisha.
Tushapata la pili, dakika zimeisha, lakini unaona mtu anainua watu. Sio, unaelewa, anainua watu kwenye benchi, nendeni kawekeni. Na udhaifu wa kocha yangu naye kuna mapungufu kidogo, ajidelay. Mwisho wa siku watoto wameingia wamesawazisha. Lakini mimi nichukue fursa hii labda nikwambie kitu bwana Chagamba. Nishaamini kuna maneno fulani, kuna mmoja ya mchambuzi alishaongea. Tanzania hii kwa sasa hivi hakuna namba 10 kama Feisal.
Kwamba Tanzania hii hakuna namba 10 kama Feisal kwa sasa.
Kwa sasa Tanzania hii hakuna namba 10 kama Feisal mzee.
Sio mzawa, sio mgeni.
Sio mzawa, sio, yani maana yake kwa ligi, yani maana yake wewe mzawa, iwe mgeni, uwe nani, hakuna.
Weka humo humo. Ngoja, unamaanisha nini?
Nachomaanisha mimi, yule jamaa miguu yake imebarikiwa mzee.
Fei eh?
Fei miguu yake imebarikiwa kaka. Yule jamaa mimi namuomba tajiri yangu Mohamed Mo Dewji alishafanya mambo mengi makubwa. Sawa, ehe, na kuomba tajiri. Wewe ni mtu mzito kwenye nchi hii, ulishafanya yasiyowezekana yakawezekana. Hadi sasa hivi wa matajiri wa mchongo tunawajua nao wanaiga, lakini bado hawakuwezi. Hebu fanya maajabu kwa mtoto tuletee.
Kwamba hizi taarifa zimfikie bosi wako Mo.
Tajiri tunakuomba huyu mtoto huyu tuletee hii furaha Msimbazi. Mbona juzi mtoto kavaa uzi wa Msimbazi, umempendeza.
Namba 12 mgongoni.
Namba 12 ile makusudi yale.
Ile makusudi.
Makusudi Kapombe, yani ile kusudi kwa Kapombe kaona dogo. Kwenye kuna fair play uwanjani ya kubadilishana jezi.
Omvae.
Kaenda kwa Kapombe wachukua, nenda kwa mashabiki.
Na kama imempendeza fulani.
Sio kama Chagamba hujaona ile, sio kama yani uzi mwekundu na mweupe. Hakuna mtu unamchukia. Si kama unanielewa?
Lakini mbona wanasema kama anataka kurudi kwao Jangwani?
Chagamba akirudi Jangwani kuna jungu la supu pale, njoo chukue.
Jungu.
Yaani sio kichwa, jungu lile kabebe uende nalo.
Jungu. Nije na wanangu tupige supu.
Yaani wewe piga supu mwanangu, hata chapati zote mama leo nitakuwekea oda unapiga ndugu yangu.
Fei akienda Jangwani.
Yaani Fei akaenda Jangwani. Sio Fei akaenda Jangwani, akibaki Azam. Disha kubwa.
Akibaki Azam disha kubwa.
Tajiri yangu ana baya kaka. Tajiri yangu yule alikuwa anatakiwa aje disha dogo. Sima naelewa disha dogo ilikuwa Feisal mchezaji wangu. Lakini Mungu akatuka tuka nani bwana, ngoja amalizie ligi kijana. Feisal disha kubwa Msimbazi. Yaani ni swala la muda kaka.
Swala la muda.
Yaani swala la muda. Tajiri yangu namba 10 bora kaka.
Namba 10 bora hiyo.
Aziz Ki wenyewe simu. Iwe kwenye peji ya Aziz Ki wenyewe simuona. Kamwambiaje?
Kamwambiaje?
Basi kama hiyo anacheza wachezaji wako, anapiga wachezaji wakubwa.
We
Miongoni mwa wachezaji wakubwa Feisal yumo. Labda nikwambie kitu bwana Chagamba. Hivi Fei si alishai kucheza Yanga?
niambie. Ashai kucheza.
Mbele ya Aziz Ki ambaye wanaamini mashabiki wa Yanga wanaamini kwamba Aziz Ki ndo namba 10 bora. Si ndio hivyo? Sikakaa naye yule. Kilichomtokea Aziz
Alikuwa anasugua benchi.
akakaa nje ndani ya miezi 6. Mpira kipaji kaka. Kakaa nje Fei nakumbuka miezi 6 bila kupata timu, bila kucheza. Akaitwa timu ya taifa, anatwanga.
Anatwanga.
Karudi Azam. Mwaka wake wa kwanza anagombea uchezaji bora na Aziz Ki. Sio umeelewa? Hii consistency ya mchezaji. Huu ni ubora sasa namaanisha. Msimu huu unaokuja, msimu huu hapa MVP Feisal. Hadi sasa ana assist 11. Ukija kuangalia viungo wengi nani mwenye assist hizo?
Kwa msimu Feisal tayari ushampa.
Hivi ushai kuvuta picha Mpanzu, Fei, Chama najua atarudi, ila akirudi Chama atakuwa nje.
Ngoja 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 ngoja. Panga hiyo list tutarudi kwenye mambo ya Chama.
Mpanzu, Feisal, Haua anarudi upande wako. Yaani Haua anatokea pembeni.
Winga hiyo.
Winga hiyo. Winga Haua ya kuibia hiyo.
Ya kuibia ibia.
Winga Haua, winga Mpanzu. Ateba, Feila Sufi. Kaka.
Huko nyuma wakae wenyewe.
Ah, huko nyuma mtajua nyinyi.
Bwana, kabla hatujaenda mbali, taarifa za Chama kuja kwenu mmezipokeaje kwanza? Kwa nasikia anaomba arudi Msimbazi.
Unajua Simba ni nyumbani. Wamepita wengi. Sawa, wameondoka wengi. Sehemu zote unazurura tu. Sema makao makuu ni Msimbazi kaka. Bernard alishai kusema Simba ni chuo. Wewe utaenda utatafuta maokoto, lakini sehemu yako sahihi ni pale. Chama alishai kutoka, alienda Berkane. Wachezaji wengi kina Samata wametoka. Yaani ni Simba, labda nikwambie kitu kimoja kwamba ni timu haina makando kando. Ukiamua kutoka unatoka. Yaani ukiamua sasa bwana mimi nahitaji nitoke, ofa imekuja, hawanaga kamzibe.
Nitoke.
Yaani unatoka. Na ndio maana ninamsisitiza udogo Fei ni sehemu yake sahihi ya kuja Simba. Ni moja ya sehemu ambao Hakihitaji ikija ofa aina yoyote na yeye mwenyewe akilizia, ni sehemu rahisi sana ya kutoka. Wachezaji wengi sana wameondoka. Huyu nimemwongelea Mo kwamba sio kwa bahati mbaya. Huyu Mo ametufanyia sisi mambo makubwa sana, kwamba ukija kwenye orodha ya timu ambazo zinazodaiwa kwenye CAF na FIFA huwezi kuikuta. Hayo ni matunda ya nani? Tajiri. Na ndio maana tunamshauri Fei ni sehemu sahihi ya kuja Simba, kwa sababu
Akihitaji kutoka mguu hapa.
yani akihitaji kutoka ni swala mguu hapa, yani mguu mmoja tu.
Lakini
Lakini sasa kinachomkuta Mzize nini unajua?
kimemkuta nini Mzize?
Sasa hivi Mzize, mimi nakwambia Mzize pale akipata pancha, bahati hatumuombei. Bahati mbaya akapata pancha Mzize ataifikiria ofa nani ya Berkane ya Wydad.
Kama akipata pancha.
Ataifikiria ofa ya Wydad.
Kwa nini?
Sasa ndugu yangu ofa imekuja. Wewe unarukaruka. Viongozi wako ushajua kabisa wanakubania. Kwa nini usilete ambushi kama lolota mwenzako Fei? Leta ambushi kama lolota Fei.
Kwamba ikaamuliwe huko huko.
Ukilikamuliwe huko huko uzuri wenyewe mama tunaye, anaamua tu. Tia kikao amri moja tumwache aondoke. Si unaondoka.
Ndio.
Lakini wewe ngoja ngoja litamkuta la kumtokea mtoto.
Itamkuta kumkuta.
Yaani litamkuta la kumkuta kaka. Mimi nakwambia Chagama.
Mzize.
Mzize nakwambia. Mimi nakwambia kabisa Mzize litamkuta la kumkuta. Hivi vilabu vya Simba na Yanga hivi, hususan Yanga, hawanaga msalie mtume. Kuna kauli moja alikuwa anaitumia kwamba ukiondoka kwa mabaya hautocheza. Walimpagabusha Bernard Morrison. Faisal kasema hapana. Kavunja mzizi wa fitina, sikaondoka.
Ndio.
Anafanyaje huko?
Anatuanga.
Sasa hiyo yani nimekwambiaje wewe nenda. Yani wewe leta, wewe ukishaona yani kiboko ya timu ambayo inakuletea kauzibi wewe tia yako na wewe. Wataandaenda watarukaruka, ukaenda kwa mama umepata msamaha ondoka. Kuna shida gani mama yetu uzuri wenyewe bwana ni mpenda haki.
Kwa hiyo wewe Chama akirudi wewe fresh.
Ami Chama akirudi fresh tumpokee kijana wetu.
Ila ndo atakaa benchi.
Ila ndo sasa kwa mzee wa Fei ndugu yangu. Sidhani kama kweli atapata namba. Sijui.
Au dhani.
Nani? Nani?
Chama kuchukua namba pale au dhani.
Chama kuchukua namba kwa Simba.
Fei huyu hapa, Chama huyu hapa.
Yani basi labda kidogo labda kwa sababu Chama ujue ana DNA sana na Simba. Akija pale hata kama afanye vile ata perform.
Kwani wamemfanya nini kule?
Kule bwana ndugu yangu ndio maana nimekwambia. Yaani kule cha kufanya kule hakuna. Ila ni kwenye kiwango mimi nakwambia. Yaani ukimpa mechi after mechi bwana nani Chama. Mimi nina imani kabisa anafanya makubwa kuliko Azizi. Miguu ya Chama imebadilikiwa ufundi mkubwa sana sana kuliko hata Azizi.
Kwamba akipewa mechi nyingi mfululizo atautwanga.
Akipewa mechi nyingi arudi kwenye ubora wake. Azizi atamsahau. Ila anachokifanya ndugu zetu kwa sababu alishafanya ubaya ubwela sana huko kwa Simba. Kwa hiyo walivyofanya wanafanyaje? Wanamfifisha yani. Kwamba hata kama Simba au timu yoyote wamuone mchezaji ni wa kawaida. Lakini mimi nakuahidi yule mtoto akirudi ubora unarudi kama kawaida.
Bwana arudi kama kawaida.
Akirudi Msimbazi ubora unarudi. Na viongozi wamsamehe kijana wetu, katoka kaenda kutafuta maokoto. Njaa, tunajua kabisa kwamba kwa jua kabisa kule ni sehemu ambayo ya kupiga hela. Yaani unaenda pale unapiga hela, unakaa benchi si mwaka mmoja. Mwaka si unaisha bado kama miezi mitano, miezi minne, mwaka uishe narudi mtoto. Ila sasa akirudi, nakwambia Chama ukirudi kazi unayo kaka. Kama miaka ya nyuma ulikuwa panga pangua tu, Chama ukose, lakini baba mwakani kazi unayo. Wewe kwa Fela Sufi kaka kuna nini kaka?
Bwana hivi kwani huko taarifa za Ikangalombo zikoje huko?
Asante ndugu yangu kwa kuniuliza swali hilo ndugu yangu. Ikangalombo ndugu yangu mle hamna mchezaji.
We.
Ikangalombo amepigwa kaka.
Wewe.
Mimi nakwambia Ikangalombo hakuna si fitness, hakuna kitu chochote. Kaja muda gani?
Disha dogo.
Disha dogo si mwezi wangapi?
Wa kwanza.
Miezi miwili iliyopita, si ndio? Miezi miwili imepita. Hiyo fitness gani?
Kwa pale
Fitness inapatikana uwanjani.
ndio.
Mpe kwanza sisi tuone. Yaani mpe mechi tuone kwamba ukweli hana fitness.
Atuseme huyu hana huyu.
Ah, huyu kweli hana. Sasa wewe fitness inakuja chumbani?
Haiwezi.
Si haiwezi kuja. Mpe game uwanjani ili tuone sisi mashabiki, kwa sababu sisi wengine tunaujua mpira. Tukijua sasa kwamba okay, uwe aliomo yamo.
Yaliyomo yamo.
Simuona Mpanzu alivyoingia mechi ya kwanza tu tunajua hii mali kinachotakiwa apewe muda.
We.
Sasa hivi unaona ndugu yangu.
Mimi nataka uchague kati ya magoli yale manne ya juzi. Mzize Madabi, ilipi ulipenda zaidi?
Yaani yote manne manake pande zote mbili.
Kuna ile pasi ya Feisal ilienda kumdondokea Zidane. Alafu kuna goli la Kibu.
Yani magoli yote magoli mawili tu kwangu mimi naona bora. Namba moja kabisa assist ya Feisal. Yaani ile ndio namba moja ile huwa mchezo wote.
Kwa ile mechi Feisal ndo namba moja, ile assist mzee. Oya, katikati ya mstari ujue ile pasi imetoka kama unakumbuka vizuri. Ngome imeenda kwa Zidane. Oya, ile pasi kaka oya. Goli la pili la nani, Elie Mpanzu.
Hii ya dribble Kibu.
Ardibo kaja kachoko. Sasa ile nafasi alishai kuipataga Kibu. Kwenye mpechi ile aliipata Kibu. Yeye na golikipa alichokifanya Kibu unajua nini? Kauburuza mpira chini. Kwa sababu ukishafika kwenye engo ile pale kwenye sita, kipa huwa anakuja anajitandaza. Analala, anatanuka.
Anatanuka.
Kwa hiyo akishatanuka wewe kama huna akili, ukipiga chini lazima ukutane nao.
Kwa sababu tayari kasha sambaa huko chini.
Kashalala, kwa sababu kashaziba nafasi. Kwa hiyo kinachotakiwa kama alichokifanya Mpanzu, kaona mtu kaja, kainama, kalala, alichofanya rahisi tu yani, goli ile pale limeondoka.
Ishaingia hiyo. Bwana wewe.
Sio, umeelewa vizuri. Magoli mawili, la pili na la nani la mwisho, la zuri sana.
La mwisho.
Dogo kajitahidi.
Bwana maliza na wana Simba, ongea nafu mimi nikunyime mic.
Yes, mimi naongea na wana Simba ndugu zangu kwamba timu bado inagombea ubingwa na timu iko vizuri. Yaliyopita tuyasahau. Tumecheza na timu kubwa, timu bora ina wachezaji bora. Si umenielewa vizuri kwamba ile mechi ingeweza kutokea lolote, kwamba hakuna mtu asingelaumu. Si umenielewa vizuri kwamba Azam nao wana wachezaji bora, miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji bora, ukienda uwanjani wanakupa game. Ile ni game, yani imeonyeshwa quality ya wachezaji, yani ule ubora umeonyeshwa pale kwamba tusisoneneke na matokeo, tuachukulie ni matokeo ya kawaida. Tuna mechi mbele dhidi ya Coast, tuna mechi dhidi ya mtani wetu, tuna imani tutakaa sawa.